Karibu kwenye darasa la wahenga. Mimi ni mwalimu wa Kiswahili. Mimi ni profesa wa Kiswahili. Mimi ni mjumbe wa wahenga. Wahenga 7 mstari wa 9 ukurasa wa 88. Wahenga waliposema bandubandu umaliza gogo, ndio wale waliosema polepole ndio mwendo. Wahenga waliposema mtegemea cha nduguye hufa hali maskini, unajua walimaanisha nini? Mtu anategemea msaada wa watu, msaada wa mtu fulani, huteseka, huhangaika, hulia, hujuta pindi ambapo amemtegemea akiingia katika kaburi. Wahenga walimaanisha, wanatufundisha, wanatuasa, wanatuonya kutegemea nguvu za mtu, ingali hata sisi tuna nguvu zetu. Wahenga hawaamini katika kubweteka, kuzorota, kuwa bwege, bwabwa, zoba. Wanataka tufanye kazi kwa juhudi bila kumtegemea mtu mwingine. Wahenga wa Kiswahili walikuwa na kipaji kwelikweli cha ajabu cha kufupisha maisha marefu ndani ya maneno machache. Mficha uchi hazai, maana yake ni mtu anayeficha tatizo au changamoto, basi hawezi kupata suluhisho. Mimi naitwa mwalimu wa Kiswahili, profesa wa Kiswahili, mjumbe wa wahenga. Tukutane kipindi kijacho.